Qala watajibu zakatu fi thimari, watajibu zakatu fi thimari, na pia ni wajib kutoa zaka katika matunda athimara, katamri wazabib. والتمر والزبيب وجب فيه الزكاة بالنص والإجماع. Tende na zabibu, na tukisema zabibu hatumaanishi grapes, sijakieleweka hivyo. Ikitajwa zabibu katika lugha ya Kiarabu ni zile mwazihitaji nyinyi, zilokauka zile raisins, nimesahau, zile ndio zabibu. Kiswahili zabibu zote iwe bado zile majimaji zaitwa zabibu, na zikikaushwa pia zaitwa zabibu, lakini hapa za kusudiwa zile zilokaushwa. Kwa hivyo zaka haijakuwa wajibu kwa ile ambayo haijakaushwa, yawa wajibu kwa ile ambayo mfano nini imekaushwa. Ikiwa haijakaushwa inaitwa inab, haijakuwa wajibu kwake kutoa zaka. Zaka haijakuwa wajibu katika nini? Azabib. Umeelewa na? Tayib. Qala watajibu az-zakatu fi ath-thimari katamri والزبيب ونحوهما من كل ما يكال ويدخر. Na hapa ni kama ataja masharti, matunda ya aina gani ambayo yatolewa zaka. Isije ukasikia matunda ukaanza kuamrisha watu watoe zaka katika matufaha, machungwa na nini. Hapa kuzungumzii tomato, machungwa, hakuzungumzii hivyo. Hapa kuzungumziwa thimar zipi? Asema ma yukalu wa yuddakharu. Nini maana ma yukalu? Ay ma yu'rafu au ma yu'rafu qadruhu bimadha? Bilkail, ni kile ambacho chajulikana kiwango chake kwa kail. Na kail ni ile asaa walmud walwasq. Fayakhruju kullu alfawakih allati la tukal. Kwa hivyo hapa yaondoka kila matunda ambayo hayapimwi. Kwa nini? Kwa ile pishi na kibaba. Tufahamiana? Hizi tende na zabibu wakati ule zilikuwa zikipimwa kwa kutumia pishi, si kilo. Kuna tofauti baina ma yuzan wa baina ma yukal. Kail ni ile kutumia pishi katika kupima. Kwa hivyo zilikuwa zikitumiwa katika pishi, na pishi haiangalii kilo, yaangalia wingi wa kile kitu. Fahamiana? Kwa mfano kuna mkebe huu umepimwa kwa saa, kwa pishi, sawa? Kwa hivyo yatiwa ndani ile tende mpaka ijae pale mali, kisha ndio wauziwa pishi moja, sawa? Na pishi moja ni mikono miwili kukusanya pamoja, ukiteka mara nne, moja, mbili, tatu, nne, saa. Sasa hii yaweza kutofautiana, ndio maana mpaka leo kilo ngapi zakatul fitri? Wengine wasema kilo 2.5, wengine wasema kilo 2 kasorobo, wengine wasema hivi. Lazima itakuwa tofauti kwa sababu asili yake ilikuwa si kilo. Tofahamiana sijui. Sasa ulama waleta takriban yakaribiana na kilo 2.5. Ndio wengine wakasema basi toa kilo 3 kwa mfano ihtiyatan, ili kutoka katika ile wasiwasi. Mfano haifiki kilo 2.5, kilo wengine wasema mpaka kilo 3. Almuhim, kile kinachopimwa na kail, kila kinachopimwa na kail basi chaingia hapa. Na mfano wake mzuri ni zabib na tamr. Wayudakharu, ma maana yudakhar? Ay yujaffaf wa yukhazzan, wala budda min at-tajfif. Lazima tutumie neno ma yujaffaf, kile kinachokaushwa kisha kikahifadhiwa. Twasema hivi kwa sababu leo hata apple pia yaweza kuwekwa mwezi mzima. Yawekwa mwezi mzima ni yudakhar ikiwa tutaelewa kwa maana ile, lakini hali yujaffaf, je, apple lawekwa la kaushwa? Si ajabu baadaye mtakuja kusikia kaushwa, lakini haiingii hapa sababu asili yake sijui itakuwa yakaushwa vipi. Leo mpaka maembe yakaushwa, sio? Lakini hayakaushwi kama lile tunda, yakatwakatwa kisha yakaushwa, sio? Kwa hivyo haiingii hapa. Tayib, kila ambacho chaweza kubeba sifa hizi mbili, kuwa yapimwa kwa kail. Na tukisema yapimwa kwa kail, tutakusudia katika zile zama zilizopita. Manake leo mpaka nini itwaje no Yale matunda makubwa, watermelon yale inaitwaje? Habhab ile Kiswahili inaitwaje? Tikiti maji. Mpaka matikiti maji siku hizi yapimwa kwa kilo. Kila kitu yapimwa kwa kilo. Tomato zapimwa kwa kilo. Zamani ilikuwa zauzwa kwa mafungu, sio? Zapimwa kwa kilo. Inaitwaje ino? Tende leo zapimwa kwa kilo. Mtu uziwa kwa kilo. Mchele leo wapimwa kwa kilo. Ngano yapimwa kwa kilo. Kila kitu imekuwa yapimwa kwa nini? Kwa kilo. Mpaka maembe pia siku hizi yapimwa kwa kilo. Ukienda katika supermarket kubwa kubwa hizi, ukinunua utakuta vitu vyote vipimwa kwa kilo. Lakini kwani ni asili yake? La, sio asili yake. Lakini kurahisisha kazi wao wamefanya ipimwa kwa kilo. Lakini tukizungumzia kaili ikipimwa na saa yatafautiana. Kwa mfano, mchele ambao umekuwa katika sehemu ambayo ina maji mingi sana, mchele kama ule utakuwa na uzito zaidi kuliko ule mchele ambao umepungua maji katika ile sehemu ambayo umepandwa, sio? Au tuseme kwa mfano mchele ambao ni mrefu mkubwa, sawa, na mchele wa kitumbo ule mdogo ule, kisha zote mbili hebu zitie katika saa, uzitie pale ndani, zitakuwa ziko sawa. Ndio maana nasema leo tukipima kwa kilo tuona tofauti na nini na pishi. Sababu ukipima ule mchele ambao ni mrefu mrefu ile, utakuta una nafasi nafasi nyingi katikati, kilo zake zitafanya nini? Zitapungua. Na ukitia mchele wa kitumbo kwa mfano pale ndani, kwa sababu ni mdogo, nafasi yake baina yake ni ndogo, utaingia kilo zaidi. Mmenifahamu vizuri? Kwa hivyo kinachozingatiwa ni asili yake ambayo ni kupimwa na nini? Na kaili. Wayudakhar, yudakhar qulna madha? Yujaffaf wa yukhazzan. Lazima neno yujaffaf iwe pale, sababu tusiposema yujaffaf itaingia matunda yote hapa ndani. Sawa? Tayeb. Kwa sababu leo kila matunda yahifadhiwa. Zamani ilikuwa huu ni msimu wa maembe, huu ni msimu wa mananasi. Leo kuna msimu leo wataka tunda gani wewe nenda sokoni utakosa. Ukosi tunda lolote wataka wakati wote utalipata. Zamani mpaka ndizi pia zina msimu wake. Leo kuna msimu wa ndizi, nenda wakati wote utapata ndizi zimejaa sokoni. Hakuna msimu wa tunda siku hizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna njia za kuhifadhi, watu wahifadhi. Lakini je, yakaushwa? La. Wala tajibu zakatu illa fima yablughu an-nisab, na haiwajibiki zaka katika hii isipokuwa ikiwa itafika an-nisab. لحديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه يرفعه: ليس فيما دون 5 أوسق صدقة. رواه الجماعة. Hakuna chini ya wisqi 5 sadaqa. Akusudia nini hapa? Qala wal wisqu 60 sa'an bis-sa'i nabawi. Na wisqi moja ni pishi 60 kwa pishi ambayo ilipimiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhi miqdaruhu, ambayo kiwango chake arba'u hafanatin, ni kuchukua kwa mikono miwili mara 4. Kama kwa mfano zabibu wateka mara ya kwanza hii wajaza 2 3 4. Ukiweka mara 4 pale ndio imekamilika nini? Pishi moja. Twasikia tu sisi pishi, atatoa pishi moja. Mmeelewa pishi nini? Mkono wa kawaida, lakini si jikono. Kama mtu ana jikono refu hivi, huyo haekwa kando. Mtu ambaye ana mkono wa kawaida. Kuna watu wana mkono akifungua, mimi najua mtu akifungua hivi ushikie hapa hivi, kumwamkua mkono wako utakuwa hapa katikati hivi akifungua. Huyu haisabiwi huyu. Yule ambaye mkono wake uko out of proportion, yule haisabiwi. Yahesabika binadamu wa kawaida, yule ambaye mkono wake uko kawaida. Kwa hivyo yuachukua mara ya kwanza ajaza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Hiyo nini? Pishi moja, sawa? Tayib. 60 sa'an itakuwa ni hizo pishi hizo ambazo ni mikono minne mara ngapi? 60. Bikaffai rajuli almu'tadil alkhilqa, kwa mtu ambaye umbile lake ni la kati na kati, bimaana siwe kikono chake ni kidogo, yani mkono wake mdogo hivi. Kuna watu wengine mkono wao mfupi vidole na nini, mkono mdogo, yule haisabiwi kwa sababu atabeba kidogo.
Na isiyo mkono mkubwa akawa atabeba zaidi, awe ni mtu wa umbile la kati na kati, ndio atapima hiyo pishi. Sasa hapa ikiwa whisky ni pishi 60, tano zitakuwa pishi ngapi? Mbona mwaniangalia? Tano itakuwa pishi ngapi? Angalia, whisky moja ni pishi 60. Sasa fanya 60 mara tano ni ngapi? Ha? 300. Sawa, 300. Kwa hivyo pishi 300 zikipatikana katika hizi nafaka tulizozieleza hapa, itakuwa imewajibika kwa mtu kutoa nini? Ha? Kutoa zaka. Lakini awe ni yeye ndiyo aliyechuma, isiwe ni mtu alinunua. Kwa mfano mtu akaenda kwa mwenye shamba akamwambia, mimi nataka magunia ya mtele kutoka kwako 300 mfano, akanunua magunia 300. Je, akishanunua tambua sasa tolea zaka? Anayetoa zaka nani? Yule aliyevuna. Yule aliyevuna ndiye anayetoa zaka, si yule anayenunua. Tuelewana vizuri? Tayib. Ni kilo ngapi hizi? Ikiwa tumekubaliana kuwa saa pishi moja ni kilo 2.5 takriban, tuseme kilo 2.5, sawa? Itabidi upige kilo 2.5 mara ngapi? Mara 300. Itakuwa ngapi? Ha? 750, 750. Kwa hivyo itakuwa takriban kwa kilo 750, kama kwa mfano itakuwa mchele. Lakini hiyo pia ni kukaribisha. Ikiwa mtu aweza kupima kwa pishi fabiha, itakuwa bora zaidi. Tuzungumza hivi kwa sababu kwa kilo haiwezi kudhibitika. Hiyo 750 pia ni nyingi hiyo, so tumepiga kwa juu yani. Lakini usawa ni kuwa ulama wanavyoeleza, waeleza kuwa kwa mchele yaweza kuwa kilo 600, kilo 600 kamili, yaweza kuwa zaidi kwa kilo 10, 12, kwa sababu kama tulivyotaja haidhibitiki kwa kilo, kwa sababu asili yake sio kilo. Kwa hivyo mchele ukiwa kilo 600 uliouvuna, kuanzia pale tayari waanza kutoa nini? Waanza kuutolea zaka. Kwa hivyo kwa hapa kwa haraka haraka pengine tufanye conclusion. Nafanya conclusion kwa haraka haraka. Ni kama shuruti ya zakatul hububi wa thimar. Jambo la kwanza ni alkail, ma yukalu, iwe yapimwa kwa nini? Kwa pimo kile chapishi na nini. Jambo la pili tumetaja aliddikhar, yudakhar, bimaana yakaushwa kisha hifadhiwa. Na tatu, nani yakumbuka? Nisab. La, nisab iko aslan. Sisi tuzungumzia zile hubub na thimar. Afwan, tuzungumzia hubub na thimar. Alkail walidikhar. Kuna moja ya tatu nilikuwa nikitaja, na ma yukal ma yuqtat, iwe ni kitu ambacho chaliwa, sawa? Isiwe kwa mfano ni bizari nyembamba. Bizari nyembamba sio kitu ambacho mtu yaketi nacho chini akapiga sahani nzima. Hakuna anaweza kufanya hivyo. Kuna mtu yala bizari nyembamba hapa, tuseme ni chakula. Kwa hivyo kama mfano wa nini? Mchele, mtama, ngano na nyinginezo katika vile ambavyo huliwa. Sio mpaka hapa nilipofikia ninaeleweka. Maneno tume Sheikh Al-Fauzan mazuri sana, lakini yahitaji kushambuliwa zaidi. Na mimi natarajia inshallah tuwe kwa kiasi fulani. Na tukisema kuhusu, yani kwa kifupi katika alfawakih, tuweza kusema kullu anwa' alfawakih la zakata fiha illa ma yujaffaf. Kwa hivyo aina yote ya matunda haina zaka, kama matufaha, machungwa, kwa mfano mwingine. Naam, na mfano mwingine, vipi? Ikiwa bado haijakaushwa, ikiwa bado haijakaushwa, lakini ikikaushwa inao zaka. Naam. Kwa hiyo mfano matunda kama haya, papayu, Ndizi, nini, hizi hazina nini? Hazina zaka zote, illa ma yudakhar, yani yujaffaf thumma yudakhar, kile ambacho chakaushwa kisha kikawekwa kile chatolewa zaka, kama mfano nini? Atamr wazabib. Alkhudrawat, kabeji, sukuma wiki, nini, kullu alkhudrawat la zakata fiha. Hizi mboga mboga zote hazina zaka, mboga kwa aina yote hazina zaka, kama sukuma wiki, mambo ya kabeji, mambo ya sijui mchicha na nini, hizi hazina zaka. Kwa hiyo hizi haziingii hapa, tofahamiana vizuri. Naam, hiyo ni faida muhimu pia tuielewe.